Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anna man arada an yudhiya, kwamba yule ambaye anayetaka kuchinja katika idi hii, wajaba alayhi, inamlazimu juu yake, an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi, anatakiwa asinyoe nywele zake na wala asizikate kucha zake na wala asiondoe kitu katika mwili wake. Yule ambaye amekusudia ya kwamba insha Allahu taala yaumul Eid, yani siku ya 10 baada ya siku ya Arafa, baada ya sala ya Idi, watu ndo wanatakiwa wakaanze kuchinja. Sasa yule ambaye atakuwa amekusudia hasa hii siku ya Idi anahitaji kuchinja, ima ni ng'ombe au mbuzi au kondoo au ngamia, anahitaji kuchinja ndani ya siku hizi za Idi, anatakiwa azuie nywele zake asizinyoe, na vile vile kucha zake asizikate, na wala chochote katika mwili asikiondoe. Mundu dukhuli la ashri, ni tangu imeanza kuingia siku zile ambazo ni 10. Yani kama mfano tumeanza jana ndiyo tarehe 1, unatakiwa ujizuie, usinyoe, usikate kucha, wala usije ukaondoa kitu ndani ya mwili wako, ila an yadhbaha udhiyatahu, mpaka ifike ile siku ambayo atachinja kichinjo chake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi mtakapouona mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12, wa arada ahadukum an yudhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja siku ya Idi, faliyumsik an sha'rihi wa adfarihi, azuie nywele zake asizinyoe pamoja na kucha zake asizikate. Huu ndio mfumo halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 574. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, fala ya'khudhanna min sha'rihi, asijaribu kunyoa chochote kutokamana na nywele zake. Jamani, tukizungumza nywele, kuna hizi nywele ambazo zinaonekana dhahiri, kuna nywele za kichwani, kuna haya masharubu, kuna hizi ndevu, hazitakiwi kutolewa chochote wala kwenda kupunguza, kwa sababu kuna wengi mtu amekusudia kuchinja, alafu ile siku ya Idi ile au siku ambayo kesho yake ndiyo Idi, siku ya Arafa, anakwenda kufanya usafi wa nywele, anakwenda kinyozi ama saluni, ananyolewa vizuri nywele zake, anaondolewa masharubu yake vizuri, anatengenezwa ndevu vizuri. Kama umeamua kuchinja haufai mpaka baada ya kuchinja ndio ukanyoe nywele. Na tunapozungumza nywele, pia kuna nywele za siri. Kule Sodoma pia watakiwa ukuache kama kulivyo, hata kama umefuga rasta, mpaka ile siku unachinja yule mnyama wako yule. Baada ya kumchinja tu yule mnyama wako baba, ndo watakiwa wewe ndo ukafanye usafi. Hii ndiyo hadithi ya Mtume inavyomaanisha. Wala min adfarihi shay'a, wala kutokamana na kucha zake asikate chochote, hata yudhahiya, mpaka achinje mtu huyo. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari hadithi hii 6251.